Ili umiliki lazima utoke katika vifungo na roho za uharibifu. Mambo mawili, kuna kifungo cha uharibifu na roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu inakaa ndani ya mtu pasipo mtu kujijua, na kifungo cha uharibifu hukaa ndani ya mtu pasipo mtu kujijua. Ila utajuaje kama una roho ya uharibifu au kifungo cha uharibifu? Kipindi unapiga hatua ya jambo zuri, roho ya uharibifu itakuharibia. Na kama una kifungo cha uharibifu, kipindi unapiga hatua ya kufanya kitu kizuri, hicho kitu kizuri hakitafanikiwa kwa sababu ya kifungo cha uharibifu. Nazungumza juu ya mambo mawili. Kuna mtu amefungwa kifungo cha uharibifu na ndani yake kuna roho. Roho ya uharibifu huwa inakaa na kutengeneza tabia. Kifungo cha uharibifu huwa kinafanya uharibifu juu ya vitu vionekanavyo. Kifungo cha uharibifu kitakuondolea au kitakuharibia vitu vizuri vionekanavyo, itakiharibu. Roho ya uharibifu itakuharibia mwenendo na tabia. Chochote kizuri kisikae kwako, utawaharibu kwa tabia au kwa maneno yako, kwa sababu ni roho ndani yako. Roho ya uharibifu inafanya kazi kwa asili sana. Moja, unaweza ukajua mimi ndivyo nilivyozaliwa. Alafu mbili, unaweza ukajua mimi ndivyo nilivyo. Alafu tatu, unaweza ukasema mimi maskini jeuri. Nne, unaweza ukasema mimi sitishwi. Kiona mtu amegusa mimi maskini jeuri, ndani yake kuna roho ya uharibifu. Wewe unasemaje maskini jeuri katikati ya watu wenye uelewa? Unawezaje kusema mimi maskini jeuri katikati ya watu wenye fedha? Unakutana na destiny helper. Huyu destiny helper kuna namna anataka kukutengeneza, alafu unasema mimi ni maskini jeuri. So hii roho ya uharibifu itakuondolea watu sahihi, itaharibu vitu vizuri mbele yako. Kwa hiyo ili uweze kumiliki, watu huwa hawajui kitu cha baraka, hatua ya kumiliki ina ngazi, ina hatua zipi? Nazungumza hii pointi ya pili. Ili umiliki lazima utoke katika vifungo na roho za uharibifu. Vilivyokuchelewesha ni kifungo cha uharibifu, na kinachokutesa ni roho ya uharibifu. Kitaka kujua kama ndani yako una kifungo cha uharibifu, anza kupiga hatua katika jambo unaloliendea. Nini kina happen kwenye maisha yako? Na ukitaka kujua una roho ya uharibifu, kaa katika amani. Yaani ukikasirishwa lazima uende ukaharibu mahali. Yaani ili amani yako ikae, lazima uende ukaharibu mahali, uache kumbukumbu kwamba aliponikasirisha nilitoboa hapa, aliponiuzi nilifanya hiki. Hiyo ni roho. Aliponighadhabisha nilifanya hivi. Hiyo ni roho. Hiyo roho haitakuruhusu kizuri kije. Maana majira unapotaka kwenda kwenye vitu vizuri, kuna tabia ya rohoni inakuja mwilini, kwa sababu ni roho ya uharibifu, na haujajua kama roho ya uharibifu itakuharibia destiny helper, kwa sababu utaenda kupavunja mahali penye amani, utaenda kuharibu kitu chenye future ya kesho. Hauwezi ukamiliki kwa sababu zenye zinakuzuilia kumiliki katikati ya hatua unazoziendea. Roho ya uharibifu, kipindi hakuna chochote unachotaka kwenda kwenye baraka, uwe imetulia kabisa. Yaani hauna hatua yoyote, uwe imetulia kabisa. Anza hatua ya mafanikio, ndio roho ya uharibifu utaiona. Moja, unakasirika bila tabia, bila sababu. Mbili, itakutengenezea confusion. Roho ya uharibifu, cha kwanza hutengeneza hasira isiyo na sababu. Roho ya uharibifu, ukijiona wewe ni mtu wa kukasirika pasipo sababu, na roho ya msamaha kwako ili ije, lazima ufanye uharibifu. Jua hiyo ni roho. Yaani hivi, huwezi ukamsamehe mtu mpaka umemharibu au umelipa kisasi. Roho ya uharibifu. Kuna watu ni destiny helper leo, ila wanasubiri maumivu yako ili wajue ukomavu wako. Wanasubiri maumivu yako ili wajue ukomavu wako. Destiny helper yoyote husubiri maumivu ili ajue ukomavu. Usipovumilia maumivu, ukomavu haupo. Maumivu ya kitaasisi, maumivu ya biashara, mahusiano na ndoa yana maumivu. Maumivu yoyote unayopitia yanaonyesha ukomavu ulio nao. Ukishindwa kukaa mahali hapo, destiny helper hawezi kuja, maana hamna mtu anayeweza akaja kwako bila maumivu. Haipo hilo jambo. Kwa kuna mambo lazima ukubali ili uweze kumiliki.
Ninazungumza vitu vigumu sana ndani yako. Nimesema leo naweka msingi. Inawezekana umeokoka, inawezekana uko kwenye relationship, inawezekana uko kwenye ndoa. Nasema hivi, destiny helper hawezi akaja kama hutakubali maumivu. Maumivu yako yanatuonyesha ukomavu wa kitu unachokiendea na mahali Mungu amekuweka, na pale tunakuona unaenda, maumivu yako yanatosha kutuonyesha wewe ni mtu wa namna gani.